Tarehe 9 mwezi wa 11, Rais wa Jamhuri ya Muungano alihudhuria mkutano mmoja mkubwa wa kiuchumi unaitwa Africa and Saudi Summit, ulifanyika nchini Saudi Arabia. Nchi ya Saudi Arabia iko katika G20, Gulf nzima ile mnaiona, Saudia peke yake ndio iko katika nchi tajiri zaidi duniani. Mama aliondoka tarehe 9 na alirudi tarehe 12. Kweli si kweli? Katika mkutano ule, kwenye mikutano hii mikubwa kuna kitu kinachoitwa sideline meeting, mikutano ya pembeni midogo midogo ama round table meeting. Mama aliweza kuyashawishi makampuni makubwa ya kiuchumi ya Saudi Arabia yanafika 25. Mpigeni makofi. Tena katika mkutano ule ulihudhuriwa na mawaziri wakubwa kabisa wa nchi ya Saudi Arabia, akiwemo waziri wa uwekezaji, akiwemo waziri wa mafuta na gesi, akiwemo waziri wa utalii na utamaduni wa nchi ya Saudi Arabia. Kwa taarifa yenu, makampuni yale 25 Januari yatakuja, watakuja na timu zao, na wamemwahidi mama wanakuja kuwekeza kwenye gesi na mafuta. Zanzibar tunayo hatuna? Wanakuja kuwekeza kwenye utalii, kilimo na madini. CCM oye! Na wameahidi pia watatupa pesa, tutajenga hospitali yetu ya rufaa Mnazi Mmoja mpya kabisa. CCM oye! Mama oye! Tena nikwambieni, ukiangalia takwimu za TIC, inaitwa Tanzania Investment Center, kituo cha uwekezaji, awamu zote za uongozi 6 zilizopita Tanzania, mama huyu ndani ya miaka miwili na karibia mitatu amevunja rekodi ya kuwaleta wawekezaji wengi, amevunja rekodi kuleta fedha nyingi katika uwekezaji katika nchi ya Tanzania. CCM oye! Mama Samia oye! Mfano tu, mama baada ya kumaliza Royal Tour ile, mnajua Tanzania imekuwa nchi ya ngapi kwa kupokea wageni wengi? Tanzania imekuwa nchi ya pili Afrika. Tanzania imekuwa nchi ya pili Afrika baada ya Misri, na kesho kutwa tutawapita wao na zile parliament tu, pyramid zile. Lakini Tanzania mjue ni nchi ya pili duniani yenye vivutio vingi ukiacha Brazili. Mama kazi anayoifanya kubwa, nchi inabadilika. Lakini kwa mara ya kwanza tangu Tanzania ipate uhuru, bajeti yake takriban trilioni 40 na asilimia karibu takriban trilioni 10 na 19 20 zimeelekezwa kwenye fedha za maendeleo. CCM oye! Haijapata kutokezea. Mara nyingi fedha za maendeleo zinawekwa asilimia 10, lakini mara hii mama kapita 20 na hizi fedha zinakwenda kwenye miradi ya wananchi tu. CCM oye! Lakini kana kwamba hiyo haitoshi, juzi pia mama alishiriki mkutano unaitwa COP 28 pale Dubai. Mkutano ule ulikuwa unazungumzia masuala ya climate change, mabadiliko ya tabia nini, tabia nchi tunaita. Mkutano ule mama aliwakumbusha mataifa makubwa, wao ndo wana viwanda vingi, wao ndo wanachafua hewa kwa wingi, kuhakikisha wanatimiza ahadi zao kwa nchi ambazo zinaathirika, hususan nchi za ulimwengu wa tatu ikiwemo Tanzania. Kwa taarifa yenu, mama ule mkutano alikatiza kwa sababu kama mnakumbuka tulipata maafa ya maporomoko kule Hanang, Manyara kule. Lakini kwa taarifa zenu, baada ya hotuba ya mama ile kuzungumza, hawa mataifa makubwa wamekubali kutoa fedha na Tanzania itapata pesa chungu mzima zitaweza kutusaidia kwenye maendeleo yetu. Mpigeni makofi mama.
Nayasema haya kwa sababu hapa kwao Samia kweli siku. Sasa kama watu wa Kizimkazi, watu wa kusini na vijiji vingine, mtakubali kweli kumtupa mtoto wenu? Mtamtupa mtoto wenu? Lakini nikwambieni mie kusini, niliwahi kusema mabarabara haya yanayojengwa, tuna barabara tunajenga Tunguma Kunduchi ya njia nne, itakuwa na mataa, itakuwa na mambo chungu mzima, takriban kilomita 45 na 48 kama hivi, inajengwa kwa lami. Nani?